Naam, mtazamaji wa Mwandike Digital, tuko hapa kupiga stori mbili tatu na mchambuzi wa soka Machange Junior, Machange JR, na kubwa tunazungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye vijiwe mbalimbali vya soka hapa Tanzania, na mara baada ya kushuhudia kwamba timu za Tanzania zikishindwa bwana kutinga katika hatua ya robo fainali, lakini kubwa kilichopo kwa sasa inaonekana kana kwamba mashabiki wa Simba wana furaha zaidi kwa kile ambacho kinaonekana mtaani kwenye vijiwe mbalimbali vya kahawa, kwenye maongezi mbalimbali ya soka, wanasimba kana kwamba wanafurahi. Napiga stori mbili tatu hapa na Machange Junior tufahamu hili bwana. Mashabiki wa Simba kana kwamba wana furaha, wote hawapo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Yanga ametolewa akiwa kwenye nafasi ya tatu, Simba kwenye nafasi ya nne, lakini mashabiki wa Simba wana furaha, wanaamini kwamba wote wametolewa na wao wanaamini kwamba Yanga hawawezi, walikuwa hawana uwezo wa kwenda katika hatua ya robo fainali. Hiki kitendo unaweza kukizungumziaje?
Yanga walikuwa na uwezo wa kwenda robo fainali, uwezo walikuwa nayo, ni namna tu ambavyo walichanga karata zao vibaya, lakini walikuwa na mwendelezo mzuri, walianza vizuri kwa sababu walianza na mechi ya kwanza na FAR Rabat nyumbani, sio? Wakashinda. Mechi ya pili wakaenda wakatoa draw na JS Kabylie, si ndio? Mechi ya tatu wakaenda wakacheza na Ahli, akafungwa, akageuza na Ahli akatoka naye draw, akatoka na Ahli akaja kucheza na FAR Rabat, sawa sawa, akafungwa goli moja, akabakisha mechi moja JS Kabylie, kamfunga chuma tatu New Amaan Complex. Sasa katika hayo matokeo yote niliyokupa, nitajie timu yoyote ambayo unaona ni timu ndogo ambayo inakufanya wewe kama mwanachama wa Simba umcheke Yanga.
Kwa hiyo
Ukumbuke baada ya kuhitimika huu mzunguko wa makundi, jedwali limetoka. Anayeshuka, anayeporomoka anamcheka ambaye anapanda. Na hapa ndipo ninapomheshimu mzee wangu mmoja katika klabu ya Simba alisema wako watu wengi sana wana afya ya akili. Mojawapo ya kupima tatizo la afya ya akili ni mtu mwenye hali mbaya kumcheka mtu ambaye ana afadhali.
Kwa hiyo wana Simba wanakosea hivi kuwacheka Young Africans kwa sababu wote wametolewa kwenye hatua ya makundi.
Mwenzako aliyotolewa amepanda viwango, wewe uliotolewa wakati unalialia umeporomoka viwango, naye anapaswa kumcheka mwenzake. Yaani hata tupime na wewe kama una afya ya akili. Yaani wewe sio shabiki wa Simba wala sio shabiki wa Yanga, wewe ni shabiki wa Mtibwa. Labda nikuulize, kuna huyu anayeshuka anayeporomoka kutoka nafasi ya juu, alafu kuna huyu ambaye anapanda kutoka chini kwenda juu, naye anafaa kumcheka mwenzake. Wewe sasa, mawazo yako wewe sasa.
Lakini Lakini hawa mashabiki wa Young Africans kana kwamba walijiamini kwamba kalkuleta yao inakuwa ama ile calculator yao.
Yes. Wao walikuwa wanajiamini kwa sababu wana timu bora, na miongoni mwa watu ambao nilisema, labda niwakumbushe kitu kimoja, wakati makundi yanatoka mwezi wa 8 mwaka jana, ni miongoni mwa watu ambao nilikwambia Simba haendi popote na akikaa vibaya hataambulia pointi hata moja. Siwezi nikameza maneno yangu. Nilisema hayo maneno na wewe ni shahidi. Nikakwambia Yanga ana wakati mgumu sana na kundi lake ni gumu, lakini akichanga karata zake vizuri Yanga ana uwezo wa kwenda robo fainali, na akifanikiwa kwenda robo fainali, sikuishia hapo tu, kama unakumbuka vizuri, nikwambia akifanikiwa kutoboa robo fainali Yanga watakwenda kumsimamisha kule fainali. Hayo ndio maneno ambayo niliyasema. Isivyo bahati hawakuchanga karata zao vizuri. Yanga alipoteza mwelekeo baada ya kukubali draw na Ahli, lakini akapata nafasi nyingine tena ya kwenda kucheza na FAR Rabat. Alikuwa na uwezo wa kupata draw pale. Angepata draw ya pale, ina maana leo tungekuwa tunazungumza Tanzania imepeleka timu moja tu robo fainali, ambapo msimu unaokuja zingeingia timu nne tena.
Huenda kwamba mashabiki wa Simba wanawacheka hawa wenzao kwa sababu Machange, Simba si mara ya kwanza kuingia katika hatua robo fainali, wana misimu kadhaa, lakini Young Africans kwao huu ni msimu wa pili. Nakumbuka msimu uliopita wameshindwa kupata alama pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho yenye maamuzi wakashindwa kupata alama kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Msimu huu pia licha ya kuanza vizuri, lakini wakamaliza vibaya na walijipa matumaini kwamba tunatinga robo fainali, hesabu zetu ziko hivi, lakini mwisho wa siku hauoni kana kwamba pia hawajakosea hawa mashabiki wa Simba kuwacheka hawa Young Africans?
Kinachobaki ama kinachosemekana sasa hivi ni mtu aliyeko ICU kutafuta faraja kwa mtu ambaye yuko wodini. Yanga ana uwezo wa kutoka hapo alipo na timu yake inaimarika kila siku. Timu hii tunayoiona leo inasifiwa na imekuwa imara kwa sababu imemfunga KMC, mtu ambaye ana pointi 8 katika mechi 11, na ndio timu inayoburuta mkia kwenye ligi kuu, miongoni mwa timu zinazoburuta mkia na miongoni mwa timu ambazo zinacheza vibaya na kugawa pointi katika ligi kuu ni KMC.
Kwa sasa wamejipata Simba.
Vina muda basi vitu, tuna wiki mbili tu tutakutana tena pale pale New Amaan Complex. Kama una kumbukumbu vizuri, nilikwambia na hili narudia tena, nilikwambia hata kabla tangazo halijatoka, nilikwambia sio kwamba Yanga ndo wenyeji kwenye hii mechi, ila kitakachotokea kwamba Yanga wataipeleka mechi Zanzibar na hatimaye mechi inaenda Zanzibar.
Na hatimaye mechi Zanzibar.
Sasa timu imejipata, Simba wana timu bora sana, wamejipata na wanaweza kufanya vizuri na Yanga, wanaweza kupambana. Tungoje tarehe 1.
Kwa hiyo hauioni Simba ikifanya vizuri wakiwa huko Zanzibar, wanapokwenda kucheza kwenye mechi yao kama itachezwa huko Zanzibar?
Mechi inachezwa Zanzibar, sio kama itachezwa. Mechi inachezwa Zanzibar. Na mimi nilikwambia toka mwaka jana. Toka mwaka jana wakati mechi inasogeza mbele. Wakati Yanga tu amechagua mechi zake za kimataifa ziende kachezwa kule Zanzibar. Nilikwambia kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo mwenyeji ni Yanga na mechi hii itachezwa New Amaan Complex. Na hutaamini kitakachotokea.
Kwa hiyo unaipa nafasi
Kuna watu watavuka maji alafu watatamani waogelee kuja bara, ila tutapanda nao boti.
Hauioni Simba sasa imekamilika? Ukiangalia pia kwa mlinda mlango kuna golikipa bora anafanya vizuri, lakini pale kuna Ora pia, kuna Loemba pia. Hawa wachezaji hauoni kana kwamba kuna kitu wamekiongeza kwa Simba na huenda akapata alama kwenye mechi yao dhidi ya Yanga, tena ushindi huenda ikatokea kwa upande wao?
Aura amekabwa na nani? Ili useme ni mchezaji mzuri.
Juzi ameshinda na timu ambayo inaongoza kundi.
Amekabwa na nani? Na timu ambayo inaongoza ligi. Ambao tulikubaliana sisi wote, kwamba Stade Malien ndio timu mbovu katika kundi la Simba, sio? Ndicho ambao tulikubaliana. Tusisahau hayo maneno. Wakati kundi la Simba limetoka, tukasema hapa Simba anaenda kuongoza kundi, Stade Malien anakwenda kufunga mkia. Si ndivyo tulivyosema? Ndivyo ambavyo watu walikuwa wanazungumza. Kilichotokea kimekuwa vice versa. Yule ambaye alikuwa anaongoza anatabiriwa kuwa anaongoza kundi amefunga mkia. Yule ambaye angetakiwa kufunga mkia yuko pale juu. Chukua maneno yangu ninayokuambia, Simba ni mbovu.
Simba ni mbovu.
Bado ni mbovu.
Yaani Simba hii ni mbovu.
Huyo unasema sio Oura sijui Gueye, unatarajia Loemba.
Loemba.
Swali jepesi nitakuuliza, amecheza na nani? Hiyo confidence ya mtu kutoka mbele kusema Simba ni nzuri, amecheza na nani?
Kwa hiyo Simba hii,
Ni mchezaji yupi amemkaba Gueye ukasema kwamba ni mchezaji mzuri?
Kwa hiyo Simba hii
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe umenitajia kuna kipa huku. Kuna golikipa bora katika ardhi ya Tanzania. Misimu yote ni golikipa bora. Na magolikipa wote wanaokuja katika ardhi ya Tanzania wanafananishwa na yeye. Huyo Diarra ameprove thamani yake. Achana huyu ambaye amekuja juzi tu hapa, bado hata maeneo ya starehe Dar es Salaam hayajui.
Lakini ameonyesha kitu.
Kitu alichokionyesha mwenzake amesha prove. Vipi kama ile ilikuwa ni nani, bahati nasibu? Ngoja akutane na washambuliaji kweli.
Mechi amecheza nyingi nadhani, takriban mechi tatu tena zile ngumu za kimashindano.
Mechi nyingi anacheza na nani? Zipi? Mashindano yapi mechi ngumu?
Si ya klabu bingwa barani Afrika?
Unaona sana Stade Malien ambaye ameshafuzu, ambaye mwalimu ameweka kikosi cha pili.
No.
Au huyu ambaye anaongoza goli mbili zinakuja kurudi zote.
Kwa hiyo Machange Machange unaamini
Na Petro de Angola. Simba siliongoza goli mbili. Siliongoza goli mbili zikarudi zote. Golikipa mzuri, backline nzuri, si ndio? Una viungo wazuri. Simba hii ambayo inamtegemea Chama aende kuicheza timu.
Kwani Chama unamdharau?
Saidi, labda nikuulize kitu kimoja. Tunamzungumzia Chama ambaye Yanga alikuwa anaanzia benchi. Sio kwa sababu alikuwa hana kiwango. Quality ya watu waliokuwa wanacheza nao walikuwa wanamwambia subiri kwanza, shika viatu, tutakuja kucheza. Lakini kuna mtu mmoja ametoka huko anakuambia no, yule Aura wakati akiwa kule Pacome amecheza katika ligi yetu hii, ame prove odds zote kwamba ni bora.
Ora kuja kurukaruka na KMC leo watu wanamfananisha na Pacome. Ni utovu na ukosefu wa nidhamu katika mpira.
Lakini kumbuka wakati wanacheza kule ASEC, Oura alikuwa chaguo la kwanza kuliko Pacome anatokea benchi
Vizuri sana. Baada ya hapo nini kilitokea?
baada ya majeraha.
Majeraha eh? Sasa hivi majeraha yamepona, yuko fiti, sio?
Yuko fiti ndio.
Sawa sawa, hakuna shida.
Na moto unaonekana.
Si moto simewekea KMC.
Kwa hiyo
Yanga ambaye amempiga chuma 4, anaenda kumpiga chuma 2, alafu anasema kikosi kimewaka. Tarehe 1 sio mbali kaka.
naipa nafasi Yanga atashinda tarehe 1.
Mimi nasema hivi, nimesikia, nimeona mashabiki wa Simba wanapata faraja kwamba wana kikosi bora na wanawahitaji Yanga hata leo.
Na wamekusanya alama 5.
Mimi ninawakumbusha Yanga hii ni bora misimu yote.
Lakini Yanga ni bora misimu yote. Huu ni msimu wa pili mfululizo wanashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwamba Yanga ni bora. Tambua wakati Simba ni bora, walifikisha alama 13, waliongoza kundi kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa, tena hilo kundi likiwa na Al Ahly. Simba ameongoza akiwa na alama 13. Yanga huu ni msimu wa ngapi? Hawajawahi kufikisha alama 9 kwenye haya mashindano, wanaishia hapo kwenye alama 8 kwenye michuano ya kimataifa.
Mimi nasemaje? Mimi nakwambia hivi, kabla ya Simba kwenda fainali, Yanga alimtangulia kwenda fainali ya shirikisho, sio? Si ndivyo? Ikapita misimu miwili, Simba ndo akaingia fainali msimu uliopita.
Lakini Simba alicheza fainali huko nyuma.
Nisikilize kwanza.
Sawa.
Fainali ipi hiyo ya Biola Cup?
Si ndio fainali?
Achana na hizo stories za kusadikika. Ulikuwa hujazaliwa kwanza, ulikuwa hata hujui mpira.
Lakini fainali.
Hizo ni stories za kusadikika kama Pagu na Paguzi hazikuwepo. Hizo hazikuwepo. Zungumza kitu ambacho umekiona. Simba ipi imecheza fainali wewe?
Lakini si walicheza fainali lakini sio miaka hiyo 90.
Ipi? Simba ipi? Miaka ipi? Ulikuwepo?
Nilikuwa
Una ushahidi? Uliona? Tuzungumze ambayo tuliona New Amaan Complex.
Sawa.
Alafu tukutoka tuzungumze ile ambayo tuliona kule Benjamin Mkapa pamoja na Uarabuni kule.
Tuende kwenye hoja yako.
Iko hivi, Simba ni nzuri na imeimarika. Na mimi nafurahi kuona mashabiki wa Simba wana confidence kwa sababu wamelia kwa muda mrefu. Ninachoweza kusema ni kitu kimoja. Tarehe 1 mwezi wa 3 2026, mimi na wewe tutakuwa Zanzibar.
Tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuwa Zanzibar.
Mimi na wewe tutakuwa Zanzibar.
Tutakuwa Zanzibar. Tutakaa jukwani pale.
Nitakukumbusha haya maneno yangu. Na ikiwezekana siku hiyo nitaikata hii clip niweke kama kumbukumbu. Alafu nitaiplay kwenye simu yangu wakati tunahojiana. Tarehe 1 mwezi wa 3 2026, saa 2 baada ile swala ya jioni, baada ya kutoka kufuturu, kuna ile muda unapita pale kidogo wa kumshukuru Mungu na kupumzika kidogo.
Ni saa 2.
Ile saa 2 mechi ndio itaanza. Chukua haya maneno yangu ninayokuambia mimi leo. Kuna mashabiki wa Simba watatoka uwanjani wakimlaumu Mangungu. Kuna mashabiki wa Simba watatoka uwanjani wakiiomba serikali iingilie kati. Kuna mashabiki wa Simba watatoka uwanjani watatukana. Kuna mashabiki wa Simba watatukana kila aina na kuzungumza kila aina ya baya. Sasa hivi Simba ni nzuri, inapokutana na Yanga kutokea hapo mpaka tunamaliza msimu, Simba ni mbaya. Na haya ninayokuambia leo nitakuja kuyathibitisha tarehe 1 mwezi wa 3 2026, Jumapili ya kuamkia Jumatatu. Nitakukumbusha. Na uzuri mmoja, tutakuwa wote Zanzibar, na interview hii nitataka niifanye mimi na wewe pale pale New Amaan Complex, nikiwakumbusha Simba mechi hii anafungwa bila hata, yani bila hata, ni kama uji kwa mgonjwa.
Yaani Simba anafungwa kwa mara nyingine.
Anafungwa kwa mara nyingine. Kaka,
Licha kusha nyota kadhaa wa dirisha dogo.
hakuna nyota yoyote ambaye Simba amemsajili ana uwezo wa kuanza Yanga Afrika.
Hamna?
Hakuna.
Una uhakika?
Mimi si nazungumza? Si umeniuliza?
Ndio.
Nasema hivi, hakuna mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa Simba ana uwezo wa kucheza first 11 ya Yanga. Kama Clatous Chota Chama ndo nyota wao, ina maana wachezaji wote waliokuwa Simba wako chini ya Clatous Chota Chama kwenye viwango. Standard yao haija exceed standard ya Chama. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza.
Nakuelewa vizuri.
Kama ndivyo ilivyo, then hakuna mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba anaweza akaanza Yanga. Achana na hizi stories za mtu kumfunga KMC, mtu kwenda kurukaruka na stand manieni na kikosi cha pili, alafu mtu anatoka tu na confidence. Simba bado hajaimarika kaka. Bado matatizo yale ya ndani yapo yanaendelea na ataendelea kuitafuna. Na niamini mimi, sasa hivi Simba hakuna shida.
Si wameamini kwamba hakuna shida? Nachukua maneno yangu ninayokuambia. Hizi mechi za ligi zote zilizobakia hapa mbele, Simba atashinda ili kuwapa watu confidence, na watavuka maji wengi sana kwenda Zanzibar. Wakifika pale New Amaan Complex, wenyewe Yanga wanapenda kupaita Guantanamo Bay.
Mbona unaiamini sana Young Africans?
Naamini project na naamini uhalisia wa mpira.
Lakini dabi ya Kariakoo siku zote haina mwenyewe.
Simba bora ilishawahi kufungwa na Yanga mbovu kwenye dabi ya Kariakoo. Goli alifunga Zawadi Mauya. Kama una kumbukumbu vizuri, mimi na yeye tulikuwa uwanjani. Kama una kumbukumbu vizuri, Zawadi Mauya alifunga goli.
Nakumbuka.
Ile ni Simba bora ilifungwa na Yanga mbovu. Lakini haitatokea kwenye Yanga hii iliyo bora ikafungwa na Simba mbovu. Haitatokea.
Kwa Yanga sasa iko bora.
Ina kila kitu.
Ipo kwenye piki.
Iko kwenye piki na ndo maana kwenye viwango vya watu wanaojua mpira duniani Yanga inapanda. Huyo ambaye mnamsifia anaporomoka, alafu anayeporomoka anamcheka anayepanda.
Lakini hajaenda robo finali.
Vyovyote vile itakavyokuwa. Na kasheshe ingekuwa katika ardhi hii, kasheshe katika nchi hii ingetokea kama Yanga angeenda robo.
Robo haja. Lakini mwenzake
Maana Yanga angeenda robo, angekuwa nafasi ya 6 kwenye viwango vya CAF.
ange.
Ndio hicho ninachokwambia mimi sasa. Lakini kwa sababu hajaenda, amepiga hatua, na kuna mwingine hajaenda yeye pia, ila anaporomoka, anamcheka anayepanda.
Hauoni kana kwamba viongozi wa Yanga pia kama sio viongozi ama benchi la ufundi ama wachezaji, kuna mahala wanakosea? Kwa sababu gani? Umezungumza kwamba Yanga iko kwenye piki kwa sasa. Yaani Yanga ilo kwenye piki kwa sasa, msimu wa pili mfululizo unashindwa kuingia kwenye hatua ya robo finali. Simba ilikuwa kwenye piki, ilikuwa jambo la kawaida kwenda robo finali tena ukipata alama nyingi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hapo mashabiki hapo Yanga wana cha kujifunza kwa Simba, si ndio?
Yanga wanaenda na project yao. Yaani unajua kuna namna ambavyo watu wanataka Yanga iishi katika mawazo yao. Timu ya mpira wa miguu ina stage 3 mpaka 4 za ukuaji. Unaanza hapa ulipo. Yanga ilikuwa haijaingia makundi muda gani?
Muda tu.
Muda mrefu. Toka imeingia makundi imeshakosa makundi. Toka Yanga imeanza kuingia official, imeanza kuingia makundi baada ya kukosa kwa muda mrefu. Imeshawahi kukosa kuingia makundi.
Nikiangalia kama kukosa muda mara moja.
Lakini imekuwa na hiyo consistency, sio? Kwa hiyo kigingi kinachofuata sasa hivi ni kuingia robo.
Ambao huu ni msimu wa pili wanakosa pia.
Haina shida. Ndio project ilivyo. Watatoka hapo watakwambia sasa tunataka nusu finali.
Lakini kwa Simba robo ushaingia mara kibao.
Baada ya hapo wameenda wapi?
Si wameingia.
Mimi yani kuna kitu kimoja ambacho si
Kuingia robo si shughuli nyepesi. Kumbuka hii ambayo imetokea Young Africans tu jana.
mimi niseme kitu kimoja. Tusingekuwa hapa leo tunazungumza haya tunayozungumza kama Yanga angepata matokeo. Yanga anaendelea kujifunza.
Si ange?
Yanga ndo nakwambia hivi, Yanga anaendelea kujifunza na Yanga anaendelea kuimarisha misuli yake kwenye mpira wa Afrika. Umeelewa?
Okay. Wakati asubuhi tunazungumza kwenye kipindi, mchambuzi mmoja alizungumza kwamba hii Young Africans ingekuwa na kocha kama Ibenge wangetinga hatua ya robo finali. Hili likoje kwako?
Sina imani na falsafa ya mtu mwingine. Kila mwalimu ana falsafa zake, ana miondoko yake, ana namna anavyocheza. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba Yanga amekosa kuingia robo leo ni kwa sababu ya mwalimu. Utakuwa tu ni mtu ambaye hufahamu mpira wala huujui mpira. Kocha wa Yanga ni miongoni mwa makocha bora Tanzania kwa hiyo kubarikiwa kuwapata.
Lakini hana uzoefu wa kwenye ngazi ya klabu kwenye michuano kama hii, na sidhani kama ashawahi kuhudumu kwenye hatua kama hii akiwa kwenye klabu. Hajawahi kushiriki, alikuwa kwenye timu ya taifa tu.
Yanga imeenda finali ikiwa na kocha gani? Yanga.
Nasreddine Nabi.
Nabi ana experience gani?
Alikuwa na uzoefu na alishacheza hayo mashindano. Huyu ni timu yake ya kwanza hii Young Africans kwenye vilabu.
Kwenye vilabu. Sawa.
Na ndio maana mchambuzi akapata tamaa kwamba kungekuwa na kocha kama Ibenge vile, anaamini kwamba wangetinga robo finali.
Mimi naomba niheshimu mawazo yake, lakini pia sina imani kwamba unapokuwa na kocha fulani anakupa kitu fulani. Huyo Ibenge yuko na Azam. Azam yuko wapi?
Kapeka makundi kwa mara ya kwanza.
Kaipeleka makundi kwa mara ya kwanza, sio? Hakuna shida.
Na amemaliza akiwa na alama 9 kwenye msimamo.
Hakuna shida kabisa. Huyo ni Ibenge na Azam yake. Petro huyo hapo yuko na Yanga yake, amefika makundi, isivyo bahati hajaweza kuendelea robo finali. Siwezi kumtoa maana hata kidogo.
Kwa sababu kuna vitu vinaonekana. Kuna vitu vinaonekana. Na niamini haya maneno yangu ninayokuambia leo. Yanga inaendelea kuimarika kila uchwao.
Yanga
inaendelea kuimarika kila uchwao.
Uchwao.
Na kwa mwelekeo huo, kwa falsafa hizo, kwa namna ambavyo wanaendesha taasisi yao, utulivu waliokuwa nao. Weka kumbukumbu zako vizuri, tunza na hii risiti. Leo ni tarehe 16 mwezi wa pili 2026, sio?
Leo 16 Ndio.
Kama kuna timu itakuja kuleta kombe la Afrika katika nchi hii ya Tanzania, basi ni Yanga. Chukua haya maneno yangu nayokuambia, hifadhi ya lamineti katika kibao chochote kile ya hifadhi. Tarehe 16 mwezi wa pili 2026. Kama itakuja kutokea katika nchi hii ya Tanzania kuna timu imeleta kombe la Afrika katika ardhi hii, itakuwa ni Yanga Afrika, wala sio Simba.
sio Simba Sasa watu mzungumzie Allan Okello kwa kumalizia. Kumeibuka mjadala kwamba Allan Okello ni mchezaji wa mechi za kawaida, zitafu haziwezi.
Ni mawazo ya watu wasiojua mpira. Huyo ni promising player, ni youngster, anakuwa, anakupa unachokitaka na ataprove watu wengi sana wrong. Mimi sio muumini wa kumlaumu mchezaji ama kuona kwamba mchezaji hafai kwa kipindi fulani. Allan Okello ana uwezo wa kufanya mambo na anaweza kucheza na atakuja kuapprove watu wengi sana. Dabi ya Kariakoo inakuja. Dabi ya Kariakoo inakuja. Utanikumbusha nini kuhusu Allan Okello?
Allan Okello.
Dabi ya Kariakoo inakuja.
Tarehe 1 hiyo.
Tutakumbushana. Kuna Kapombe, kuna Duchu, kuna Kibabage, kuna Mligo. Mtachagua nyinyi atakao upande gani.
Depo vipi?
Sihitaji hata kumuelezea sana. Yeye mwenyewe tu kazi anayofanya anajeza. Ni miongoni mwa mastriker bora Yanga walishawahi kupata. Ni swala la muda tu. Jina lake litaimbwa mno. Ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Ngoja Mzize apone.
Kuna Gueye huko Simba.
Funguo ya Depu iko kwenye kiuno cha Mzize.
Huku kuna Gueye.
Nakwambiaje?
Kuna Loemba.
Nakwambiaje? Dabi ya Kariakoo tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Nitakuwa nakuuliza maswali wewe.
Basi sawa, mimi
Fulani yupo? Fulani leo alikuwepo?
Tutakuwepo.
Nitakuuliza au unanitajia wote? Au majina yote yote hapo kichwani mwangu. Nitakuuliza Ora leo alicheza? Luemba alicheza?
Au hiyo ni Yanga ikifungwa.
Mimi huwaga sipendagi kubashiri na wala sipendi kuzungumza siasa. Hakuna namna Simba anapata matokeo ya mechi. Hata akipata pointi moja inabidi amshukuru sana Mungu.
Bwana shukrani.
Shukrani sana.
Kufika huko.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.